Kweli maisha mazuri hayamtupi mtu. Kau. Kau.
Mama, uko wapi msiba?
Msiba?
Mama, hapa nyumbani panaonesha dhahiri hakuna msiba, na huyo ambaye umeniambia amefariki nimekutana naye huko njiani.
Kwanza tambua hapa unazungumza na mama. Hadi ujue vya kuzungumza. Sawa? Mbona unataka kunichanganya?
Mama. Mama, si ndiye ambaye umenipigia simu na ukaniambia kuwa Haris amefariki ni wahi msibani, si ndio wewe?
Haris amefariki?
Na hii missed call ya nani? Si ya kwako hii mama, si ya kwako hii. Ha?
Nisikilize nikwambie. Tena unisikilize kwa makini sasa, usinipandie juu kama moto wa kifuu. Uko sawa? Uko sawa? Naongea na wewe.
Mama, shikamoo.
Marahaba za kuamka.
Wewe msiza kwa.
Nzuri.
Babu nazoga kwa nini kinaendelea?
Haris. Hivyo anachokizungumza mdogo wako unamuelewa kweli?
Hapana. Mimi sijui chochote, naona mnapiga kelele tu asubuhi. Kuna nini?
Wewe tena. Wewe si ambaye nimekuta kule ukaniambia unaenda kondeni, baadaye utarudi nyumbani. Sasa hivi tena upo nyumbani.
Kau mimi? Mimi nikuta wapi? Mimi sio kwanza naamka hapa. Umechanganyikiwa?
Umemkuta kondeni wakati ndio kwanza anatoka ndani, kikombe cha maji kakamata na ndo mswaki anatoka ndani kulala. Usema umemkuta kondeni? Uko sawa lakini?
Mama, kuna kitu mimi nimekigundua.
Kitu gani mwanangu?
Huu anajitia mtoto wa tauni, mtoto wa mjini. Anajaribu kuleta janja janja zake ili mradi kutudanganya sisi.
Inawezekana hiyo ndio ikawa sababu nayo.
Mama, mama. Mama, mimi ni mtu mzima. Isitoshe na akili zangu timamu. Yaani mimi nitoke huko ninakotoka nimsingizie huko amefariki kweli mama?
Kwa utu uzima hujanishinda mie. Na ndio maana ukaniita mama kwa sababu nimekuzaa wewe. Mimi nina akili zangu timamu kweli mwanangu, nimembebea mimba miezi 9 katika tumbo langu nimsingizie kifo?
Mama.
Nitakuwa nina akili na matope.
Mama. Kwa hiyo kaona haitoshi, kanisingizia mimi pia nimefariki, sio? Kau, nimefariki mimi? Kwa taarifa yako, siku zote mkamia maji hayanywi. Utakufa wewe mwanzo, mchawi mkubwa wewe.
Mama, Haris, mnanichanganya.
Makubwa. Ukistaajabu ya Musa utapata Firauna. Mbona unataka kuniangaza huyu mtoto?
Achana naye huyo.
Singekuwepo kifo, tungeishi milele, tunywe tusilewe, sote tungesonga mbele. So twiga songele. Jamaa kaimba. Acha nimalizie hapa. Akiingia Yusuf pige kabla haijaja mvua chapu. Haya ndio maisha ya kiume. Kweli.
Pasco. Pasco.
Kau. Ni wewe? Umefuata nini nyumbani kwangu? Nakuuliza, umefuata nini nyumbani kwangu?
Pasco, niko na maongezi na wewe na ndio maana nimefika hadi hapo kwa.
Kau, naomba uondoke.
Pasco. Naomba basi nisikilize japo kidogo. Najua itakuwa ni ngumu sana kwako kunielewa. Na pia itakuwa ni ngumu sana kuniamini, lakini naomba basi kidogo uweze kunisikiliza.
Sina muda wa kusikiliza utumbo wako kwa sababu ni miaka 5 sasa toka uondoke. Na hiyo ilikuwa sio ahadi yetu. Ahadi yetu ni kwamba utakapokwenda kutafuta maisha utanitafuta kila baada ya wiki 2. Leo ni miaka 5 sasa. Sikuona ujumbe wako, sikuona missed call yako. Leo unarudi unanitolea machozi. Nikuelewe kwa njia gani? Kwa hili siwezi kukuelewa. We ni msaliti Kau.
Asko, nina matatizo makubwa sana na ndio maana mpaka nimekuja hapa, nahitaji msaada wako. Sina msaada mwingine zaidi yako Asko.
Matatizo? Matatizo gani?
Asko, mimi nyumbani kuna matatizo makubwa sana ambayo mpaka yamenifanya nikatoka huko nikafika hapa. Kuna muda naota mamangu amefariki, mara mdogo wangu Haris amefariki. Naona vitu tofauti tofauti vya ajabu ambavyo sijawahi kuviona hata siku moja, vitu ambavyo sio vya kawaida kabisa. Vinaniumiza, nashindwa kukaa kwa amani kwa sababu ya vitu vyote hivyo. Naomba basi msaada wako.
Sawa, nimekuelewa na nakuahidi nitakusaidia.
Utanisaidia kweli?
Ndio.
Nashukuru.
Sawa, ila nimepata wazo.
Wewe hapa umekuja kufuata nini? Na unajua we na Abali hamfahamiani hata kidogo, halafu umekuja hapa, lengo lako nini? Kuja kuanzisha ugomvi?
Hapana, haliwezi kutokea hivyo, lakini mpaka nafika hapa na shida, na wewe ndio msaada wangu.
Sawa, una shida, lakini hii sio sehemu mwafaka ya mimi na wewe kukaa tukaongea. Na kuomba uende tukakutana ile sehemu ambayo tunakutana kila siku, tutakaa tutaongea.
Na sipingi maneno yako na kuelewa yani, lakini siku zote mwanajeshi aliyokula kiapo haoni hasara kutoa uhai wake.
Asko mpenzi wangu, mbona una maneno mingi? Nishakwambia nenda, tutakutana ile sehemu ambayo tunaonana kila siku, tutaongea.
Sawa, nimekuelewa, lakini zingatia sana muda.
Sawa,
usichelewe.
Kau, hivyo unaweza ukanipa sababu iliyokutoa huko mjini ukaja hapa kijijini? Kwa kweli unanichanganya kichwa, sielewi kabisa.
Hivi mama, hili swala unataka mimi nirejee mara ngapi? Kwa sababu hii sio mara ya kwanza wala sio mara pili tunaliongelea hili swala. Kwa maana mimi mnaniona kama sina akili au vipi? Nimekuja hapa kwa sababu wewe mwenyewe ndio uliyenipigia simu na kuniambia kwamba hapa pana mazishi ya mdogo wangu Haris.
Mimi huyo, hicho kitu kinanishangaza sana. Nisikilize Kau, mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu. Haiwezekani mimi nikukurupue tu uko kama gunia lililokuwa limeroa maji. Hivi kweli mimi mzazi, mtoto wangu mimi mwenyewe nilomzaa, nilombebea mimba miezi 9 katika tumboni kwangu ni mzae, alafu nimsingizie kifo kweli? Kwa kweli unaniweka katika wakati wa sitofahamu kabisa.
Mama nisikilize. Mama, mimi mtu mzima na nina akili zangu. Siwezi kutoka huko nilipotoka eti nije nimsingizie mdogo wangu kifo. Isitoshe hadi missed call nilikuonesha kwenye simu, missed call yako mama. Nimekuonesha kwenye simu. Kwa mimi nimechanganyikiwa labda au?
Wao baba huyo. Naona tayari mambo hapo, lakini bado kitu kimoja tu kitoweo.
Ah, mama leo umechoka sana.
Pole mwanangu. Ndio kutafuta.
Asante. Asante.
Mama, nitasonga ugali.
Kashaanza mambo yake.
Ugali tena.
Siwezi kula ndizi.
Haya vipi?
Kwema mwanangu.
Kuna kikao gani hapo kinaendelea?
Kikao kilichokuwepo hapa baba, namuuliza tu mdogo wako kuhusu kutoka huko kuja hapa. Sijaipata sababu yake. Lakini ana sababu zake zile zile za kwa mimi nimempigia simu kwamba wewe umekufa. Kwa kweli ananipa wakati mgumu Harith.
Mama, nisikilize kwa makini. Mimi ni mtu mzima na nina akili zangu timamu. Siwezi kutoka huko nilipotoka eti mimi nije kumsingizia mdogo wangu amefariki. Mama, kumbuka wewe mwenyewe ndiye uliyenipigia simu na kuniambia Haris amefariki. Hadi missed call basi nimekuonesha. Kwa maana mimi chizi mpumbavu sio?
Mie sio mtoto mdogo, mimi nimewazaa. Uchungu wa mwana unaniumiza. Na kila kukicha nafikiria, nini shida? Kuna kitu gani?
Mama, kuna kitu nataka nikwambie. Waswahili wanasema mjini joto.
Una maana gani mwanangu?
Huyu kashapigwa na joto la mjini mama. Kwa hiyo huyu kachanganyikiwa kiakili.
Kwa hiyo unamsupport mama anachokisema, si ndio?
Atika shoga yangu. Hivi bado unalifikiria tu hilo jambo kichwani mwako? Umetoka huko umekuja umewakuta familia yako wapo salama na amani, wanapumua, wanafuraha kukuona mtoto wao. Leo wewe unakuja na mada hizo, umepigiwa simu ndio mdogo wako amefariki. La, umekuja umemkuta yupo. Hali ya kuwa hicho situation hayo mambo hayapo kabisa.
Kabisa.
Sasa wewe kama unawaza nini? Eh? Unafikiria nini kwenye akili yako? Kaa uachane na hayo mawazo. Utakuja kuharibikiwa na akili. Na utakuja kupata matatizo saikolojia. Achana na hayo mambo. Si umekuta familia yako ipo? Mama, mimi naomba niende.
Naam mwanangu. Sawa mwanangu, mimi nashukuru tuna wewe kwa msaada wako, mawazo ulionichangia kunisaidia.
Usijali. Jioni nikimaliza shughuli zangu tu nitakuja.
Utarejea.
Ndio nikimaliza.
Mimi nakupendea hapo tu. Haya, karibu.
Okay, sawa.
Mbona unamwangalia sana?
Ah, mama kwanza ni sasa hivi yule nani?
Yule ni mtoto wa Biti Lidege hapo nyuma. Wakati umeondoka wewe, yeye ndo alikuwa anakuja hapa ananisaidia kazi ndogo ndogo.
Mtoto wa Bidege au ndo kiwifi?
Sio vibaya. Nitamwangalia tabia zake na hulka zake, maana mimi nataka akija mkwe wangu awe na tabia njema. Awe humpende au ifi yako.
Ah, nimeshaanza kunichosha story zenu. Mshakuwa hamna story mkikutana.
Chereko chereko mwana Haris.
Haya, nimekuja kukusikiliza. Maana nimeacha chungu changu jikoni, nimekuja kwa heshima yako.
Sawa. Dida, Kau amerejea kutoka mjini na ana matatizo na nahitaji nimsaidie, na msaada huu hauwezi kukamilika pasipo kuwepo wewe. Hivyo basi, ningependa unisaidie kuongea na Abel kuhusu hili. Nahisi ukimwelezea kuhusu hili atakuwa na chochote cha kutusaidia.
Kwa hiyo kama amerudi, na ndio maana unampambania, unampenda sio?
Hapana,
Bali
msaada wangu kwake haupo kama unavyofikiria, bali namsaidia kama binadamu mwenzangu, pia ni mwanakijiji mwenzetu. Hivyo basi tunapaswa kumsaidia.
sawa, mimi nitakusaidia, lakini unajua fika Mdogo wangu Abel na wewe mulivyo. Sasa hapo itakuwaje?
Naelewa, lakini we ni damu yake, pia we ni mkubwa zaidi ya yule, na imani ukubwa wako na upeo wako wa kufikiria mbali na maneno yako mazuri, unaweza ukamconvince ili atusaidie.
Sawa, nitalifanyia kazi, lakini sio kama yani sio rahisi kama unapofikiria. Lazima uwe na subira.
Kweli, ila ninachokiamini siku zote ng'ombe hawezi kushindwa na nundu lake, anaweza kukuelewa.
Sawa, haina shida. Basi acha mimi nikuache.
Shazoea kuunguza.